Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Ebana, inakuwaje wafuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka mko poa na mnaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, siku ya jana of course utakuwa ulikuwa umekutana na jingo tofauti tofauti ambazo waliziposti mashabiki wa record label ya WCB Wasafi ambayo ilikuwa inazungumzwa watajuaje. Of course ni moja kati ya jingo ambazo zilikuwa zimetrend sana siku ambazo zimepita ikiwemo na siku ya jana, lakini watu wengi tulikuwa tumejiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinakwenda ku happen katika record label ya WCB Wasafi pamoja na Wasafi Media kiujumla. Bana, moja kati ya kitu ambacho watu wengi tulikuwa hatujakiamini ni pale ambapo mtangazaji ambaye alikuwa wa Clouds last time kusainiwa ama kutambulishwa rasmi katika kituo cha redio cha Wasafi FM. Of course amekuwa mwanafamilia sasa wa Wasafi na si mwingine tena ni mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la DivaTheeBawse. Of course tunafahamu kwamba ni miongoni mwa mapresenter ambao wanafanya poa, so ukitaja top 5 za mapresenter wa kike wakali basi huwezi kosa kumtaja DivaTheeBawse. Of course nimemfuatilia tangia long time kitambo na napenda sana vipindi vyake ambavyo DivaTheeBawse huwa anatangaza. Of course ni vipindi vya usiku, so this time around tayari wameshamkaribisha rasmi katika record label ya WCB Wasafi. Of course ukizungumzia wanafamilia wa record label ya WCB this time around, basi huwezi kosa kumtaja mwanadada DivaTheeBawse. Of course kuna story kibao ambazo zinaendelea muda huu na baada ya kusainiwa rasmi DivaTheeBawse kuwa moja kati ya watangazaji wa Wasafi FM. Tunafahamu kwamba DivaTheeBawse alikuwa ana conflict kubwa, of course alikuwa ana migogoro na msanii Diamond Platnumz na walifikishana hadi mahakamani. Bana, kikubwa ambacho watu wengi tulikuwa hatukukitarajia kwamba DivaTheeBawse atakuja kuwa mtangazaji wa Wasafi FM ama atakuwa mwanafamilia wa record label ya WCB Wasafi. Of course ni kwamba throwback na story ambazo tulizipata pia ni kwamba Diamond Platnumz alifuta kesi ya DivaTheeBawse baada ya kwenda kumfungulia mashtaka, lakini DivaTheeBawse pia alifurahia na end of the day pia aliitwa WCB Wasafi HQ na kuambiwa kwamba anataka wafanye kazi yeye na CEO wa record label hiyo, namzungumzia Diamond Platnumz, na aliambiwa ni kitu gani ambacho anakitaka ili aweze kuwa mwanafamilia wa record label ya WCB Wasafi. Bana, of course DivaTheeBawse alitaja kwamba anatamani apewe mshahara zaidi ya mara tatu ya ule ambao alikuwa analipwa Clouds, na Diamond Platnumz alisema hilo ni swala dogo, lakini baada ya kusaini mkataba pia alikabidhiwa bonge moja la ndinga ambalo anasema ni ndinga yake pia ya maisha yake au ni ndinga pia ya ndoto yake. Of course tunafahamu kwamba Diamond Platnumz akipania kitu basi anakitekeleza kama ambavyo amekipanga. So tulikuwa tunakujuza kwamba moja kati ya vitu ambavyo inawezekana ulikuwa hauvifahamu ni kwamba mshahara ambao anapokea DivaTheeBawse this time around katika utangazaji wake pale Wasafi FM ni zaidi ya mara tatu wa ule ambao alikuwa anaupokea wakati akiwa Clouds, na amekabidhiwa bonge moja la ndinga as a gift kutoka kwa Diamond Platnumz CEO wa record label ya WCB Wasafi. Bana, shout out kwa Diamond Platnumz, lakini pia shout out kwa DivaTheeBawse, kwani watu wengi wamefunguka kuwa wataendelea kusikiliza Wasafi kwani wanamkubali kinomanoma DivaTheeBawse. Lakini watu wengi pia walikuwa wanasema DivaTheeBawse ashukuru kwa kile kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz, kwani yeye hana kinyongo Tena. So mimi sina mengi sana, jina langu ni Shafii Da Honest, ni jina moja tu ambalo huwa nalitumia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter. So lakini kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na kila updates, lakini pia hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, elimu pamoja na burudani. So mimi na sign out muda huu, till next time, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia Shafii TV. Ebana, bye bye Even.